Jamani, mimi nataka kuondoka, maana muda niliokaa hapa ni muda mrefu sana.
Mama, kwa nini usibaki leo? Baba, unaruhusu kweli mama aondoke?
Jamani, mimi sina pingamizi tatizo lolote kuhusu hilo. Kwa lolote nyinyi ndio uamuzi wangu, lolote mtakaloamua mimi niko tayari.
Jamani, kuna mambo nimeacha huko nyumbani hayako sawa.
Baki kwa leo basi mama.
Lakini mama, ni kweli anachokisema Lili ni sawa kabisa. Leo anatakiwa ubaki naye, anakuhitaji.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Vipi, mbona unaingia hivyo? Je, ungenikuta nipo vibaya?
Bahati nzuri sijakuta huko vibaya. Hivyo basi ombi langu ni hili, naomba ukae chini tuzungumze.
Lakini nakumbuka mimi na wewe tumeshazungumza. Kuna nini tena kimebaki?
Dr. Kuria, hebu naomba tukae kwanza chini tuzungumze mimi na wewe. Sina lingine zaidi.
Unajua kinachonifanya nishindwe kukuamini? Kwa nini unamkingia kifua na kumficha mtu ambaye anaweza akatupa majibu ya kilichotokea hapa? Sio kwamba hapo unaficha vitu ambavyo pia wewe vinakuhusu.
Hapana, mimi ni Mkatoliki sana. Kama kweli ningekuwa najua ukweli, lazima ningeongea ukweli siku nyingi. Kama uniamini mimi,
Mkatoliki eh? Hebu sikiliza mama, nikwambie. Machozi peke yake hayawezi kuondoa ukweli. Ukweli siku zote ni msukumo wa neno kutoka moyoni. Hebu kuwa jasiri basi, ongea kila kilichotokea.
Hawezi kuambia chochote.
Tatizo nini?
Kwanza nataka kujua imekuwaje ile hati ukampatia yule mwanamke? Sawa, ulimpatia, lakini iweje mume wangu ajue haya?
Kuhusu mume wako siwezi kujua. Labda yule msichana aliyekuja ndo kasema. Lakini pili, nini shida kwa kitu kuwa changu, hati kuwa yangu? Shida ipo wapi mimi kumkabidhi mtu mwingine?
Yaani baada tu ya kuitoa ile hati, basi imekuwa kama vile imetangaza gazetini. Yaani kila mtu anataka hati. Nini shida?
Anyway, mimi hilo siwezi kujua. Na kifupi siwezi kabisa kusumbuka nalo. Lakini nachotaka nikuambie, jaribu kujitafakari. Inawezekana kuna sehemu wewe umekosea. Ndio sababu ya haya mambo yote kuwa hadharani.
Sidhani kama kuna kosa lolote ambalo nimelifanya. Ila kama kuna kosa lolote, basi itakuwa upande wangu. Hivyo basi, hakikisha yupo salama na isije kaingia kwenye mikono ambayo inaweza ikahatarisha maisha yetu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nasema hivi, hawezi kuambia chochote, ndio maana wakataka kuongea na wewe, sio mimi.
mimi naongea ukweli.
Mama,
Kama kuna ukweli wowote zaidi ya huo, ningependa tu useme bado mapema, kwa maana sipendi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye familia. Mwambie tu ukweli.
Mwanangu, ukweli wote mimi nimeshaongea. Taongea ukweli gani mwingine?
Hauwezi kuongea ukweli wowote. Michael, kwani uliondoka bila kunishirikisha? Uone hapa kuna mpango wa kuteka, uamini wanachokisema.
Mzee, siku zote mtu hakatai wito, hukataa neno. Nimeitwa nikaja kusikiliza.
Najua wewe muuaji mwenzio mlikaa kando, mkaanza kuongea nikiwa nimsubiria mke wangu. Baadaye ukatoweka, nikaingia hoteli nikakulazimisha, nikakuta mke wangu ameshafariki. Nilikuwa naongea nini?
Mzee wangu, mimi nilikuwa napewa tu maelekezo ya kuondoka na watoto, lakini yale mambo ya nyuma yote nilikuwa sijui. Sikujua chochote kinachoendelea.
Lydia, karibu juisi.
Asante.
Maana tumekaa tu idle tukingojea simu ya kaka Michael.
Lakini mbona mzazi atupigia simu kutupa mrejesho?
Pengine amejisahau. Mjaribu kumpigia tu simu.
Sidhani. Maana nilikuwa nategemea simu yake mara baada tu ya kumaliza mambo ya huko. Ngoja nimpigie.
Vipi? Simu inaita?
Inaita. Mbona hapokei simu? Au yeye na mke wake wako shirika moja wanatuchezea akili?
Lydia. Sidhani. Kwa namna alivyokuwa yule mzee, sidhani kama yuko pamoja na mkewe. Mtu vute subira, atatupigia tu simu.
Comrade, nimekuweka sana eh?
Wala sina muda mrefu tangu nifike hapa.
Bila kupoteza muda, unaweza kuniambia ni nini ambacho ulichoniitia? Maana nimeona ujumbe wa kwenye simu peke yake hautoshi.
Comrade, hapa mimi nina hati miliki. Na hii hati miliki yangu ina jina tofauti. Nachotaka sasa, nataka unibadilishie jina.
Oh, hiyo ni kazi ndogo sana comrade. Yaani hapo ni sana upendo umepata mkunaji.
Na ndio maana mtu wa kwanza kuja kichwani mwangu ilikuwa ni wewe. Hii hapa.
Oh.
Itazame. Kama kutakuwa na gharama yoyote, ukishaanza process utanijulisha.
Comrade, hesabu hili limekwisha. Kingine chochote tutawasiliana.
Basi sawa. Nategemea nikiona simu yako najua mambo yatakuwa yameenda sawa. Mimi nikuache uwe na siku njema.
Okay.
Ehe, unahisi zoezi la mafanikio yetu yapo?
Mwenyekiti, kwa asilimia kubwa kama sio zote mwenyekiti, watu kishawapatia pesa huwa walazi damu mwenyekiti.
Kinachohitajika ni sahihi zao za wanakijiji wote ili kusiwe na mkwamo tena.
Sahihi.
Unaona? Tena bosi mwenyewe ananipigia simu. Sasa sitaki tumpe majibu ya longorongo. Nataka tumpe uhakika kwamba jambo hili halina mkwamo.
Wewe mpe uhakika tu, kila kitu huku kimekwenda sawa, wanasubiria wao tu mambo yaweze kwenda sawa.
Hapo umenipa nguvu ya kuongea naye. Halo bosi wangu. Hivi hapa nilitaka nikifika nyumbani tu nikupigie. Yaani umeniwahi kweli.
Oh, kumbe na wewe ulikuwa unawaza hivyo. Basi acha nisikie kutoka kwako kwanza.
Kwa kifupi, huku mambo yote yako sawa. Tumefanya kikao na wanakijiji wote na wamekubaliana kwa kauli moja. Saini na muhtasari wa kikao vipo na vina muhuri wa serikali. Kwa hiyo kila kitu huku kiko sawa, sijui upande wako.
Oh, kama ni hivyo basi hakikisha mazingira huko yako sawa, maana hata ile hati aliyokuwa anajivunia yule jamaa tayari niko nayo mkononi hapa.
Unasema kweli? Kwa hiyo kipingamizi cha hati hakipo tena?
Ndio maana nikakwambia uweke sawa mambo yako, kesho kila kitu tunakimaliza.
Naona una furaha, umeokota dodo mchangani.
Unasemaje?
Naona una furaha, umeokota dodo mchangani, maana ninaona una hati ya shamba mkononi mwako.
Hapana, ni waraka wangu tu tofauti. Unahitaji labda nini nikusaidie?
Ah, kuna sehemu naelekea, kuna mtu nimempigia nifuate. Sasa siwezi kutumia bodaboda, unaweza ukanipa lifti kama hautajali.
Hakuna tatizo, unaweza ukapanda twende. Kwani unakaa mbali sana?
Wala nimechoka tu kutembea, sio mbali, ni hapo tu mbele kidogo.
Okay, hakuna tatizo, panda twende kwa mrembo kama wewe. Maana wakati mwingine unaweza kuwa unazifukuza baraka hivi hivi kwa kumkatalia mrembo kama wewe. Okay, karibu.
Mwenyekiti, kwani kakwambiaje?
Amesema kuwa ameshaweka sawa kila kitu. Hata yule aliyekuwa anadai kwamba ana hati ameshaweka sawa, sio kikwazo tena.
Oh, sawa dakta.
Sasa hakikisha kuwa kesho hakuna tena naye tusaliti.
Hilo halipo mwenyekiti, na kila kitu nimekiweka sawa, hakuna mtu ambaye yuko kinyume nasi.
Basi jiandae. Kesho tutakuwa watu wengine kabisa. Kwa mpango tutakaokuwa nao, lala ukiwaza namna ya kufanyia mgao wako.
Ya mwenyekiti, la haula wala quwata illa billah. Hakika.
Mkili wangu huyo jamani. Nakuona tu unavyocheka. Kimekufurahisha nini?
Kuna kameseji ka ndugu yangu kameingia kananifurahisha kweli. Kulikoni hapa? Kuna nini huko?
Mwenzangu, nimekuja kukupa tahadhari, maana namuona mmeo anaitafuta jela kwa nguvu. Anachotaka kukifanya kwa maskini yule sio kitu kizuri kabisa.
Jela kivipi?
Kwani wewe hujui kama amekomaa kutaka kuuza shamba la Masunga, halafu kajitokeza mtu aliyempa shamba lile na anasema ana hati miliki. Mmeo ametuma watu wapite kijiji kizima wasaini waraka utakaobariki kuuza shamba lile.
Ili ionekane kuwa kijiji kizima kimelizia unyama huo. Sasa huoni anaitafuta jela kwa nguvu zote, na mtu mwenyewe mwembamba kama fimbo, ana uwezo wa kwenda kuishi jela yule?
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi